Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Mambo ni mazuri kweli kweli kutoka kwa mwanamuziki Zuchu ambaye yuko chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Zuchu ametangaza kwamba tarehe 28 mwezi wa 7 anakwenda kuachia ngoma mbili, yani double release. Miongoni mwa hizo ngoma mbili ambazo Zuchu ametangaza kuachia, kuna ngoma moja ambayo amefanya collabo na mwanamuziki Nana Fofie. Huyo ni mwanamuziki wa rapa mkubwa duniani, Nicki Minaj. Ni hatua nzuri hiyo ambayo mwanamuziki Zuchu ameifikia, kufanya collabo na Nana Fofie wa Nicki Minaj. Zuchu bwana alitamba na ngoma zake nyingi sana tangu ajiunge na lebo ya mwanamuziki Diamond Platnumz, hasa ile ngoma ya Zuchu ambayo inaitwa Litawachoma. Ni ngoma ambayo iligusa watu wengi sana, akiwa pamoja na bosi wake yani Diamond Platnumz ambaye ni bigi wa lebo ya WCB pale Wasafi. Zuchu amekuwa ni mwanamuziki ambaye anaongoza kuwa na views wengi kuliko wanamuziki wote wa kike ambao wanakimbiza game ya muziki wa Bongo Flava, na Zuchu inasemekana kwamba ndiye mwanamuziki ambaye anashika nafasi ya kwanza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wapo wanawake wengi ama mabinti wengi ambao wanafanya game hii ya muziki, lakini Zuchu mtoto wa Mama Khadija Kopa huyu kwamba huyu ndiye mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Japo kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Zuchu bila Diamond Platnumz hawezi kufanya vyema ama hamna kitu kwenye muziki wake, kwamba Zuchu anabebwa na lebo ya WCB, kwamba Zuchu bila lebo ya Wasafi hamna kitu. Lakini Zuchu mwenyewe anasema kwamba kipaji anacho, hata kama waseme namna gani, yeye yuko vyema kwenye muziki wake. Na juzi mwanamuziki Zuchu alitimiza views milioni 500 kwenye mtandao wa Boomplay. Ndo mwanamuziki wa kwanza kabisa wa kike kutimiza views wengi kama hao, milioni 500 kwenye mtandao wa Boomplay. Na baada ya Zuchu kuweka wazi kwamba ameachia na baada ya Zuchu kuweka wazi kwamba kuna ngoma inakuja na msanii wa Nicki Minaj, nimeona pale kuna comment ya Diamond Platnumz Simba baba lao ambaye ni bosi wa Zuchu. Diamond Platnumz anasema kwamba wanyooshe hao, wanyooshe mpaka waelewe wewe ni nani kwenye muziki huu wa Bongo Flava Tanzania. Na pia nimeona pale kuna comment ya mama mzazi wa Zuchu ambaye ni Mama Khadija Kopa, mama Mipasho huyo, mama wa taarabu, anasema kwamba kiukweli mwanangu nakutakia kila laheri kwenye muziki wako wa Bongo Flava ambao unaufanya, lakini pia natumaini ujio wa hiyo kolabo kati yako Zuchu na msanii ama mwanamuziki wa rapa mkubwa kwa duniani Nicki Minaj. Nadhani hiyo ngoma huenda ikaja kuwa ngoma ya kuvunja rekodi zote kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na pia nimeona pale kuna comment ya Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba kiukweli mwaka huu tutawanyoosha, mwaka huu watakoma kweli kweli wale waliodhani kwamba Zuchu kwenye muziki ameishiwa mipango, yani hawezi kufika popote. Hiyo ni comment ya Baba Levo, B Levo, baba chawa huyo wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba, baba lao. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya meneja wa Zuchu anaitwa no. Nimeona pale kuna comment ya shabiki huyu wa Zuchu, anaitwa Fatuma kutoka Mwanza, anasema kwamba kiukweli Zuchu tunasubiri kweli kweli hiyo kolabo na msanii wa Nicki Minaj. Nadhani unyama utakuwa ni mwingi sana kati ya mwanamuziki huyo wa Nicki Minaj na Zuchu kutoka Tanzania chini ya lebo ya WCB ambayo inasimamiwa ama inamilikiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba, baba lao. Mambo ndio hivyo, lakini pia nimeona pale pia kuna comment ya mama mzazi wa Diamond Platnumz anasema kwamba kitaeleweka kweli kweli, mwaka huu kitaeleweka. Nadhani wasanii wote watanyoosha mikono juu na kusalenda kwamba mziki umeshikiliwa na nani mwaka huu hadi 2024. Ndio unaona kabisa kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz na yeye anafurahia mafanikio na hatua na harakati nzima za mwanamuziki Zuchu ambaye yuko chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Lakini pia Zuchu anasema kwamba huu ni mwanzo tu, ni lazima atafanya kolabo nyingi kweli kweli na wasanii kutoka Marekani. Kwa hiyo ameanzia kwa mwanamuziki wa Nicki Minaj, ndo mambo yameanzia hapo, lakini kadri siku zinavyokwenda atafanya kolabo nyingi kweli kweli na wasanii kutoka Marekani. Unaweza ukaona kolabo inayofuata ikawa kati ya Zuchu na Nicki Minaj mwenyewe, rapa mkubwa huyo ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana Marekani, na Nicki Minaj mwenyewe amefanya kazi na Lil Wayne, Nicki Minaj kafanya kazi na Chris Brown na DJ Khaled. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Zuchu ameenda kufanya kazi na mwanamuziki ambaye huenda kampeleka kimataifa zaidi, kwa sababu kufanya kazi na msanii wa rapa mkubwa duniani kama Nicki Minaj, hiyo ni hatua kubwa kweli kweli ambayo wasanii wengi hawajawahi kufika level hizo ambazo mwanamuziki Zuchu amezifikia hadi leo hii. Huko Marekani Zuchu anakwenda kuonekana kupitia kolabo hiyo ambayo ameifanya na mwanamuziki ama msanii wa Nicki Minaj kutoka Marekani. Na pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Ricardo Momo. Ricardo Momo, okay, ni jamaa kutoka Wasafi, anasema kwamba kiukweli Zuchu tunakutakia kila laheri kwenye kolabo hii ambayo unakwenda kulilizi hiyo tarehe 28 mwezi wa 7 na mwanamuziki wa Nicki Minaj kutoka Marekani. Ni jambo jema sana ambalo linakwenda kutendeka kwa Zuchu pamoja na msanii huyo, lakini pia ni vyema wasanii wengi wa kike wajifunze mziki kwa mwanamuziki Zuchu ili waweze kufikia ama kutimiza ndoto zao kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya mwanamuziki Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa kutangaza kwamba kuna kolabo ambayo ameifanya na mwanamuziki wa Nicki Minaj kutoka Marekani? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, ni nani ambaye kwamba ni nani ambaye ataua humo ndani ama ni nani ambaye ataonekana kama amefunikwa kwenye hiyo collab. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania